Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba usiokijua bwana, sasa hivi Diamond yuko kule nchini Uingereza. Sasa nyuma ya pazia bwana, kama unakumbuka Juma Lokole aliweza kumposti Tanasha Donna Oketch, na kwa sasa hivi kuna process ambazo zinatakiwa kufanyika ili Tanasha Donna Oketch pamoja na mwanae kuweza kuenda kwa Diamond, kwa sababu ni jambo la muda mrefu ambalo Mama Dangote alikuwa analiangalia sana, na kwa namna moja ama nyingine alikuwa anatamani sana kumwona mjukuu wake huyo, japo limetokea sintofahamu ambapo tunaona babake Diamond Platnumz pamoja na Tanasha amekuwa katika ugomvi mzito. Hii inatokana na jinsi ambavyo kwa namna moja ama nyingine Diamond Platnumz ni kama hamuhitaji tena Tanasha Donna Oketch. Sasa unaambia bwana Mama Dangote bwana amefurahi sana kuongea na NJ, au sio? Amefurahi sana kuongea na NJ, na kama unavyojua sasa hivi NJ ameshaanza shule na yupo katika elimu ya awali, au sio? Na unaambiwa zilizo nyuma ya pazia ni kwamba Tanasha Donna Oketch ameweza kupata fungu kidogo kutoka kwenye familia hiyo kwa sababu ya kuweza kumsaidia mtoto huyo kuweza kupata elimu iliyo bora, kwa sababu hakuna kitu kizuri kama mtoto kupata elimu iliyo bora. Na wengine wanaweza kawa wamesahau pengine penzi la Tanasha pamoja na Diamond, lakini unaambiwa nyuma ya pazia kuna mambo mengine ambayo yanaendelea ambayo kwa uzuri kabisa tunaambiwa kabisa kwamba Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna Oketch wanashirikiana pia katika malezi ya mtoto kwa pamoja, na Mama Dangote ndiye kiunganishi. Kwa hiyo ameamua kumtumia nani, Tanasha Donna Oketch ameamua kumpigia video call Mama Dangote kuhakikisha kabisa kwamba Naseeb Junior anapata elimu iliyo bora, lakini pia tunaona hata lile penzi la Zuchu pamoja na Diamond tunaona kama limepigwa chini hivi. Mama Dangote ni kama anataka kumrudisha Tanasha kundini, kwa sababu tunaona wengi walikuwa macho yao na masikio yao kutaka kujua kwamba Diamond anaoa nani, lakini ilikuwa ni issue tu ya biashara, ambapo tunaona Diamond Platnumz hakumuoa Zuchu bali alipata ubalozi wa Airtel, kitu ambacho kinaashiria kabisa kwamba penzi la siri kati ya Diamond pamoja na Tanasha lipo. Lakini pia tunaona watoto wake kule South Africa ni wakubwa, lakini sasa hivi wanamwangalia mtoto wa mwisho wanamwangalia mtoto wa mwisho wa Diamond ambaye ni NJ kwa namna moja ama nyingine kwamba au sio, kwa namna moja ama nyingine ni kitu gani ambacho kinatakiwa kifanyike kuweza kumfanya awe katika mazingira mazuri. Kwanza kabisa kuweza kumfund Tanasha Donna Oketch, na tunaona amechaguliwa amepelekwa katika shule moja nzuri sana ambayo ni ya pesa ndefu, au sio? Na kwa kuwa mama yake apendage kuweka vitu show off katika mitandao ya kijamii, lakini tunaambiwa katika shule hiyo sio shule ambayo kwa namna moja ama nyingine watoto wa kawaida wanaenda, ni watoto ambao watoto wa matajiri na watoto wa celebrities. Lakini pia tunaona Tanasha Donna Oketch anamlea mwanae katika maisha, lakini pia katika njia zinazofaa, na ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine Mama Dangote anaona kabisa kwamba huyu anafaa kuwa mke wa Diamond, kwa sababu hapendi sana kumwanika mtoto wake katika mitandao ya kijamii, na amekuwa na kawaida ya kuweza kumfundisha anapopata nafasi, kwa sababu yuko busy sana na katika shughuli zake za kimuziki. Pale anapopata nafasi basi amekuwa akimsogeza Naseeb Junior karibu na kuweza kumfundisha masuala ya shuleni. Lakini pia hata kuhesabu tunaona ni jambo zuri sana mtoto kulijua. Tunaona NJ anajua kuhesabu 1 mpaka 10 na mpaka 20, lakini pia tunaona watoto wengine wamekuwa wakifundishwa umbea na kuchamba. Najua kuna kiklip kimoja ambacho kilionyesha mtoto anafundishwa kuchamba na vitu kama hivyo, hatari sana. Lakini watoto wenzetu wamekuwa wakifundishwa mambo ya msingi na basic ambayo inaweza kumjenga mtoto kuwa katika mstari unaofaa. Na Mama Dangote ni wanakuambia kwamba katika mama wakali ambao Diamond amepata, Mama Dangote ni mama mkali sana. Lakini pia hata Tanasha Donna Oketch amepata mkwe ambaye ni mkali sana, au sio? Kwa hiyo hawezi kutaka kuona mtoto wake Naseeb Junior, mjukuu wake Naseeb Junior akiwa katika mazingira ya mitandao kama ilivyokuwa kwa Zari. Na inaonekana kabisa kwamba kwa sasa hivi tunaona Mama Dangote mambo ya Zari kidogo naona kidogo kama ameweka pembeni kidogo, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine ni kama hataki kabisa kuona watoto wale wakiwa katika mitandao ya kijamii. Na maana yake ni kwamba ameshachoka na inaonyesha kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine au sio, hataki kabisa kuona Diamond Platnumz au pia watoto wa Diamond Platnumz wakiwa wanapotea, kwa sababu mitandao ya kijamii inapelekea watoto kuweza kupotoka, au sio, na kuweza kujua vitu ambavyo hawataki kuvijua. Lakini pia tunaona kwa NJ kidogo, tunaona Mama Dangote anafurahia maendeleo yake, na hata alivyoongea naye unaambiwa kwamba alifurahi sana kwa sababu hata aliweza kumhesabia 1 mpaka 10. Na tunaona picha zimezidi kuwa nyingi, na pia hata kwenye Team Tanasha tunaona watu wameonekana kufurahia muonekano mpya wa Naseeb Junior, na hii inatokana na malezi ya mama yake. Lakini japo tunaona Diamond kidogo yuko busy na mambo yake ya muziki, lakini unaambiwa kwamba hawezi kumsahau mtoto wake huyu aliyoko pale nchini Kenya ambaye yupo pamoja na mamake Tanasha Donna Oketch, japo kuna umbali kidogo, lakini ndio hivyo, anapambana ili kuweza kumkuza mtoto wake katika malezi yanayofaa na kuhakikisha kabisa kwamba mtoto huyu anakuwa katika maadili, au sio, katika maadili. Kwa hiyo nadhani hii itakuwa ni njia nyepesi kabisa ya Tanasha kurudiana na Diamond, kwa sababu Diamond Platnumz ni jamaa ambaye ni maarufu sana hapa Afrika Mashariki na Kati, na pia ni msanii ambaye amefanya vitu vikubwa sana, au sio, na ni mtu ambaye ameweza kuinfluence watu wengi sana kukubali kazi zake za kimuziki. Una maoni gani kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako niambie. Je, unahisi Mama Dangote kuongea na Naseeb Junior, je, inaweza ikapelekea Diamond Platnumz kuweza kumrudisha Tanasha nyumbani, au sio? Na je, njia inaweza kusababisha babake kuweza kurudiana na mama yake? Yote inawezekana kwa sababu kwa taarifa niliyoipata ni kwamba Tanasha anahitajika sana kurudi nyumbani kwa Diamond, lakini sasa tunaona ni kama yeye mwenyewe hataki, au si yeye mwenyewe hataki, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine hawataki kabisa kuona yani ndio kitu kama hicho, au sio? Yeah. Na tunaona kabisa mambo yamezidi kuwa mazuri kwa Tanasha sasa hivi, anaendelea vizuri na kila kitu kimekuwa bomba kabisa. Sina mengi ya kuzungumza. Wewe kama una lolote, una dukuduku lolote, maoni, ushauri, basi tukutane katika upande comment section. Mimi sina la ziada, lakini pia kama wewe ni mara yako ya kwanza, basi nakukaribisha uweze kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like and comment.